Na napenda tu nitoe maelezo mafupi kuhusu vifaa ambavyo vinakabidhiwa leo. Vifaa hivi ni vipya kabisa. Magari yametembea kilomita kama 1000 kutoka Dar es Salaam kuja hapa, na pikipiki nadhani hazijawahi kutembea kabisa, maana zimekuja zimebebwa. Pikipiki zinazokabidhiwa ni 15.
Magari manne na pikipiki 15 kwa ajili ya kusaidia shughuli za uhifadhi wa wanyamapori na udhibiti wa matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu katika wilaya za Namtumbo na Tunduru. Vitendea kazi vimenunuliwa kupitia mradi wa Selous Ecosystem Conservation and Development, kwa kifupi SECAD, ambao unatekelezwa katika mfumo wa ekolojia wa Selous ambao unajumuisha pori la akiba Selous, hifadhi ya taifa ya Nyerere na ushoroba wa Selous Niassa ambao unaunganisha Msumbiji na Tanzania na Selous kwa upande wa Selous ya Nyerere kwa upande wa Tanzania. Mradi huu kimsingi ulilenga katika maeneo makuu matatu. Moja, kuimarisha usimamizi wa rasilimali ndani ya pori la akiba Selous na Nyerere. Ya pili ni kushirikisha wananchi katika uhifadhi, na hususan imelenga katika ushoroba huo wa Selous Niassa na katika zile WMA tano za Mbalang'andu, Nalika, Chingoli, Kisungule na Kimbala.
Wa uhifadhi wa maendeleo ya mfumo wa kiikolojia wa Selous ambao una gharimu fedha za Kitanzania takriban shilingi bilioni 46, na mradi huu ulianza kutekelezwa tangu mwaka 2016. Malengo ya mradi huu ilikuwa ni kuimarisha usimamizi wa pori la akiba la Selous na baadaye hifadhi ya Nyerere ambayo ilianzishwa, lakini vile vile uboreshaji wa miundombinu ya barabara, ujenzi wa nyumba za watumishi, pia kusaidia kuleta vifaa kwa ajili ya kutengeneza mabarabara, magari kwa ajili ya doria, lakini vile vile kuboresha mifumo ya kimawasiliano ndani ya hifadhi ili kuboresha ulinzi wa rasilimali hizo.
Na sisi WWF kama watekelezaji wa mradi huu ambao ameelezea mwenzangu, sisi tunashughulika sana katika uhifadhi nje kwa kushirikiana na jamii, kufanya kazi na jamii, kuziwezesha kwa ajili ya shughuli za kiuchumi ili waweze kuishi vizuri na wanyamapori pamoja na mazingira yao, lakini vile vile kuweza kuhakikisha kabisa mfumo wa ekolojia na ecosystem ya Selous Niassa Development Corridor unakuwa umehifadhiwa na unakuwa vizuri kupitia huu mradi wa SECAD.
So for me, this moment is a very, very happy day because after many, many years of planning, suddenly activities from the planning desk materializing with the delivery of these 4 Land Cruisers, these 15 Pikipikis. Steria, Siku, we need all your support in order to improve the infrastructures and the livelihood of the people in this Selous.
TAWA ina malengo. Lengo moja kubwa katika malengo ya TAWA yako matano ni la uhifadhi. Uhifadhi hautaweza kufanyika bila kuwa vitendea kazi. Afande, leo tunaenda kupokea vitendea kazi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya kamishna, lakini kwa niaba ya mamlaka yetu tunafurahi kwa sababu zinaenda kutolewa kwa wilaya, lakini wilaya hizi tunashirikiana nao. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kweli ile lengo letu la uhifadhi kwa maana ya kusimamia, kufanya operation, kusimamia wanyama wakali na waharibifu ambao ndio watu wanasema habari ya mjini sasa hivi. Tunaamini kwamba kweli kabisa kwamba tutakwenda kutimiza hilo lengo la uhifadhi pamoja na wenzetu halmashauri na mkoa.
Sisi kama TANAPA tunakuwa bega kwa bega na jamii ya mkoa huu wa Ruvuma ili kuhakikisha maliasili hizi zinahifadhiwa, zinaendelea kuhifadhiwa kwa pamoja. Lengo la TANAPA ni kuhifadhi, uhifadhi wa maliasili kwa niaba ya serikali ya Tanzania, lakini jingine ni utalii. Kwa hiyo ukitazama ukanda huu wa kusini tuna changamoto nyingi ambazo wafadhili waliokuwepo WWF, KFW, SECAD wameona kabisa kuna umuhimu wa kusaidia nguvu zao katika kuhifadhi. Na tunaamini kabisa kwamba katika uhifadhi huo endelevu maana yake hata utalii pia utaongezeka, na ndilo lengo la pili kubwa katika TANAPA.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, katika maono yake ambayo yeye alikuwa nayo na kutoa fursa kwa wawekezaji mbalimbali katika nyanja mbalimbali kuweza kuja katika nchi yetu.
Na haya ndo matokeo ambayo leo tunayaona, na bila yeye kufungua njia hii na kusimamia, huenda tungekuwa tunapata, lakini sio kwa kiwango kikubwa namna hii. Lakini washukuru sana WWF kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya pamoja na wananchi kuhakikisha uhifadhi unaendelea kuwepo. Wale wahisani ambao umetupatia vifaa hivi, kwetu sisi ni faraja. Tumekuwa na tatizo kubwa hasa la wanyama waharibifu kwenye wilaya ya Namtumbo, lakini na wilaya ya Tunduru. Kwa taarifa za wilaya ya Tunduru kwa miaka mitatu hii mpaka kufika leo, taarifa iliyopo, zaidi ya wananchi 24 wameuawa kwa kukanyagwa na tembo. Lakini serikali kwa kushirikiana na wadau hawa, ndio maana leo tumewezeshwa kupata vifaa hivi. Vifaa hivi magari manne, Mheshimiwa DC nitakukabidhi, ambayo mawili ni kwa ajili ya wilaya Namtumbo, lakini mawili ni kwa ajili ya wilaya ya Tunduru. Kwenye pikipiki kila WMA moja itapata pikipiki tatu. Rai yangu kwetu, tuende pikipiki hivi na magari haya yakafanya zile kazi za kunusuru maisha wa Tanzania.